سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوى مقيلا.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هدي.
Ndugu Waislamu, na tunzo leo napenda tushirikiane pamoja, tunzo yenye thamani kubwa sana. Unaweza kuipata matunda yake kwa kazi fupi ya muda fupi kabisa, seconds tu, na ukajihakikishia kupata daraja kubwa sana insha Allahu taala. Na si kazi kabisa, kwa sababu kuna riwaya imepokelewa kupitia kwa sahaba Abi Umama kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam kasema, man qaraa ayat al-kursi, yoyote atakayesoma aya al-kursi, aya 255 katika surati al-Baqara. Wengi ya watu wanahifadhi aya hii, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ila akhiri al-aya, mpaka mwisho aya. Dubura kulli salatin, atakayesoma aya hii kila baada ya sala maktubatin ya faradh, lam yamna'hu min dukhuli aljanna, hakuna kitakachomzuia kuingia peponi illa almaut, isipokuwa mauti tu. Naam, hadithi ndio hiyo hapo, ni hadithun thabitun na imepokewa na maruwati kadha wa kadha, na ajira yake ni kubwa. Ayatul Kursi, mpenzi msikilizaji, mpenzi mfuatiliaji, ina maana kubwa sana kuonesha utukufu wa Allah. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah yeye ndio yuko hai, yeye ndio mudabbir wa mambo yote duniani. Alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hachukuliwi na usingizi, kusinzia wala kulala. Usingizi humchukui wala kusinzia. La ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni, mpaka mwisho wa aya hii. Ujira ni huo hapo, fadhila ni hiyo hizo hapo za kusoma aya hii moja tu bas. Lakini ndugu Muislam, ni kutanabahishe kwa sababu tunasikia mengi. Ibn Taymiyyah kuhusiana na hadithi hii kaja akasema, qad ruya fi qiraati ayati al-kursi, imepokewa katika kusoma aya ya kursi aqiba as-sala, baada sala, hadithun hadith, lakinahu dhaif, lakini hadithi hiyo ni dhaifu. Walihadha lam yarwihi ahadun min ahli al-kutub al-mu'tamadi alayha, kwa hivyo hakuipokea yote katika watu wanaotegemewa vitabu vyao. Fala yumkin an yathbuta bihi hukmun shar'iyyun, kwa hivyo Ibn Taymiyyah anasema itakuwa haipaswi au haiwezekani kujengea hukumu ya kisheria kwenye hadithi iliyokuwa ni dhaifu. Taban leo siko kumjadili sana Ibn Taymiyyah, ila niseme tu kwa ufupi kwamba alhadh lam yuwafiq lam yuwafiq alhadh Ibn Taymiyyah, hadhi haikumwafiq, haikumsibu Ibn Taymiyyah. Hadithi hii wameipokea wengi ya watu wapokezi wa au wakusanyaji wa hadithi, akiwemo Ibn Hibban, akiwemo al-Imam an-Nasai fi kitabihi al-Kubra wa fi Amal al-Yawm wal-Layla, at-Tabarani fi al-Awsat, wa Ibn Sunni fi Amal al-Yawm wal-Layla, wa Ruyani fi al-Musnad. Kwa hiyo ina wapokezi wengi sana. Kwa hivyo maneno yake hapa hayatutegemewa, tuweke pembeni. Hadithi imesahihishwa na Ibn Hibban, hadithi imesahihishwa na Ad-Diya al-Maqdisi, hadithi imefanyiwa taqwiya hata na Ibn Kathir, hadithi imesahihishwa bali imesahihishwa na Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Ala kulli hal, fi nihayati al-mataf nasema hadith ni hasan, hadithun hasan, ya kutegemea, ni ya kutegemewa na ni ya kufanyiwa kazi. Kwa hivyo hii tunzo tusiwache, tuifanyie kazi, aliyokuwa anaifanya endelee nayo, na aliyokuwa hakuifanya huko nyuma basi insha Allahu taala Asiwache fadhila kama hizi kubwa. Innahu ala dhalika qadir. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndio muweza wa kila kitu atupe nguvu kuitekeleza sunna hii na kutupa fadhila za sunna hii. Innahu ala dhalika qadir. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
ومقيلا. هدي من الرحمن ظل وارف يحيي الوجود لكي يعود جميلا.
Wa shukran lakum wa jazakumullahu alfa alf khair.
فتسامت الأرواح تسبيحا له، وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا.